Habari yako?
Salama.
Hebu watazamaji wa Rabbi TV wakufahamu kwanza majina yako na mengine tutayafahamu zaidi. Karibu.
Asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Constantino Joseph Sanga, ni mfanyakazi wa Kitonka Medical Hospital.
Sawa, leo tumekuja hapa sisi Rabbi TV kipindi cha The Fact Agenda na tunataka kufahamu kuhusu masuala ya chanjo kwa watoto, lakini tukilenga zaidi kuhusiana na suala la TB ama kifua kikuu. Nafikiri kama ni fact leo tutazipata hapa kuhusu mambo hayo kutoka kwako. Mtazamaji, unayo nafasi ya kuendelea kutufuatilia ukituma ujumbe wakati mwingine kuweza kufahamu yale ambayo tumekuwa tukiarusha kupitia Rabbi TV. Mimi leo ndani ya The Fact Agenda niko na daktari kutoka Kitonka Medical Hospital, tufahamu kuhusu chanjo. Mtoto wako amepata chanjo? Ni chanjo zote ama imekuwaje? Daktari, natamani kwanza tufahamu kuhusu chanjo. Chanjo hasa ni nini, lakini pia umuhimu wa chanjo kwa mtoto.
Sawa, asante sana. Tunavyozungumzia chanjo na umuhimu wake, tunamaanisha kwamba chanjo ni vile viini ambavyo vinapewa, mtoto mdogo anapewa ili kumkinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Na hizi chanjo zinatolewa kwa muda tofauti tofauti kulingana na umri wa mtoto. Kuna chanjo ambazo zinatolewa kwa watoto wadogo, kuna chanjo ambazo zinatolewa kwa watu wazima. Lakini kwa siku ya leo nadhani tutafocus pakubwa sana juu ya chanjo zinazotolewa kwa watoto wadogo, hususan chini ya mwaka 1.5.
Sawa, umesema ni viini.
Ndio. Tunamaanisha kwamba ni viinilishe vilivyo na vikemikali ndanimo ambavyo vinazuia magonjwa mbalimbali kwa watoto. Na hivi viinilishe tunamaanisha ni viini ambavyo vinazuia magonjwa mbalimbali kwa watoto, ambavyo kuna vingine vinapandikizwa viini vilivyokufa, kuna vingine vinapandikizwa viini vilivyo hai, na kuna vingine vinapandikizwa viini vya vinasaba. Kumbe tunavyosema chanjo kiujumla ina mgawanyiko wake. Ndio.
Sawa, mtoto anapozaliwa ni chanjo zipi hasa ambazo huwa ni lazima aanze nazo?
Sawa, asante. Mtoto anapozaliwa, mara baada ya kuzaliwa, kwa kuzingatia vigezo vya kitaalamu, mtoto lazima apate chanjo ya BCG. Umeona, kitaalamu tunasema ni chanjo inayomkinga dhidi ya kifua kikuu, na chanjo ya polio. Hii chanjo ya BCG ambayo ni chanjo inayomkinga dhidi ya kifua kikuu inatolewa mara baada ya kuzaliwa kwa kuzingatia kanuni na vigezo kama mtoto ana hivyo vigezo. Mfano, endapo kama mtoto amezaliwa chini ya kilo 1.5, kuna utaratibu wake ili aweze kupata hiyo chanjo. Tofauti na hapo atapata chanjo ya kifua kikuu kama inavyotakiwa.
Umesema kwamba kuna vigezo vya kupewa chanjo, umezungumza habari ya uzito hapo. Kwa hiyo kuna mtoto kulingana na uzito wake kuna taratibu tofauti linapokuja swala la chanjo.
Bila shaka, tunavyozungumzia inatolewa kwa kilo, tunamaanisha kwamba chanjo ya kifua kikuu kwa yenyewe inatoa viini hai vya kumkinga dhidi ya TB. Kwa sentensi nyingine tungesema ile chanjo ya TB ina vimelea vya TB ambavyo ni hai. Kumbe akipewa mtoto ambaye ana kilo kidogo, ana kilo ndogo au amezaliwa kwa umri chini ya unaotakiwa, kumbe vile viini ambavyo vinasababisha vitumike, inabidi vifanye kama ni kinga, vitaweza kumpelekea madhara. Lakini kama amezaliwa kwa kilo zinazotakiwa, mfano amezaliwa na kilo zaidi ya kilo 2.5, huyu akipandikizwa vile viini ambavyo vinaenda ku act kwenye mwili wake ili utengeneze kinga dhidi ya kumkinga TB, itafanya kazi. Lakini kama kilo zake zipo kidogo na amezaliwa pungufu ya miezi 9 inayotakiwa, kwa sababu vile ni viini vya TB hai, havitamkinga, vitamsababishia madhara.
Kwa hiyo uzito unahusika hapo.
Ndio, uzito unahusika.
Kwa hiyo kwa mtoto ambaye sasa yeye uzito wake unaonekana ni hatari akipewa hivyo viini kwa maana ya chanjo, huwa anafanywaje? Anaachwa apewi chanjo au inakuwaje?
Sawa. Uzuri huduma ya afya tunasema kwamba ni integrated, kwa maana ya kwamba lazima daktari mkuu specialist wa watoto ahusike. Kumbe endapo ana kilo pungufu ya kilo 1.5, lazima daktari wa watoto amuone. Yule ndo atashauri kwamba akifika kilo kadhaa kulingana na condition yake aliyozaliwa, ndo ndipo apewe hiyo chanjo.
Kumbe endapo ana kigezo ambacho kinamzuia asipate chanjo ya TB, lazima daktari wa watoto amuone.
Sawa, nimekuwa curious kidogo, nimekuwa mdadisi. Nini huwa kinafanya mtoto azaliwe na kilo nyingi ama akazaliwa na kilo chache?
Sawa, asante. Kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea mtoto azaliwe na kilo chache. Tuanze na kilo chache kwanza. Tunajua kabisa kuna kliniki ya mama wajawazito. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunawashauri nini wavifanye ili kupelekea maendeleo mazuri kwa mtoto. Ndio. Moja hivyo vitu, kuna baadhi ya dawa ambazo inabidi awe anapewa mama mjamzito, ashauriwe namna ya lishe ili mtoto aendelee vizuri, ashauriwe apate ushauri wa kisaikolojia. Maana mama akiwa ni mjamzito lakini hapendi kuwa mjamzito, vivyo hivi itaathiri maendeleo ya mtoto. Kumbe kuto kuzingatia kanuni na ushauri wa kitaalamu anavyokuwa yupo anahudhuria kliniki yake akiwa mjamzito, hususani wa kilishe, hususani wa kisaikolojia. Hii inatokana, hii inabidi amshauri sana mume wake. Maana mume wake anavyokuwa yuko mbali na mke wake, mke wake lazima atakuwa na msongo wa mawazo. Na akiwa na msongo wa mawazo, basi mama, maendeleo ya mtoto yanakuwa ni hafifu. Kwa mwisho wa siku mama anapozaa mtoto anakuwa na kilo hafifu. Ndio.
Kwa hiyo kuna siri hapo kwenye kula, lakini pia psychologically. Hali ya mama kwenye kula ama kwenye swala la kisaikolojia inaweza kuamua uzito wa mtoto. Umesema kuhusu kupenda kuwa na ujauzito ama kutokupenda. Mnakutana na kesi za namna hiyo kwamba mtu ni mjamzito na anakuja kliniki, lakini kila mnavyozungumza naye anaonesha hiyo hali hajaipenda.
Sawa, ni kweli. Kadiri ya utaratibu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inashauri mama anavyokuja kliniki lazima aje na mume wake. Hili swala limekaa kisaikolojia zaidi kwa sababu imeonyesha takwimu, asilimia kubwa hata kwenye vituo vingine, asilimia kubwa mama wajawazito wanakuja peke yao. Kwa hii inapelekea kwamba mama kama anamiliki ujauzito ni wa kwake. Kwa unajikuta akifika nyumbani ampikie baba, awapikie watoto ambao alishazaa tayari, afanye majukumu yake mengine ya kawaida. Kumbe unajikuta yeye mwenyewe anakuwa na majukumu mengi, hapati support ya kutosha kutoka kwa baba. Kumbe eventually mwisho wa siku inapelekea yeye mwenyewe anakuwa na hali ya kutompenda hali yake, kutoipenda hali yake ya ujauzito, na baba vile vile kutompenda. Na hii ikitokea hali kama hiyo, lazima maendeleo ya mtoto tumboni yazorote. Kwa hiyo unashangaa mama either anaweza kaanza uchungu kabla muda ambao unatakiwa, au hata ikifikia ule uchungu ambao kwa umri unaotakiwa, mtoto anakuwa na kilo hafifu. Hatuishii hapo tu, tunasema kila kitu kikizidi ni hatari. Wajawazito wengi tunashauri mara tu anapogundulika ni mjamzito aende kituo cha afya, aanze kliniki yake. Kuna imani potofu huko mtaani wanasema mpaka mimi itakapofika labda miezi 7, miezi 8 ndo nitaanza kliniki. Kwa hicho kipindi anakuwa anafanya vitu ambavyo haviruhusiwi kipindi cha ujauzito. Hivyo vitu ni vitu gani? Kuna baadhi anaweza akawa anakula vyakula. Unajua balance diet wote tunaijua. Matunda ni mazuri, lakini ukizidisha inakuwa ni changamoto. Hata kama ni nyama ni nzuri kwa ajili ya kujenga mwili wake, lakini ukizidisha ni changamoto. Kumbe unashangaa anabaki nyumbani akizingatia kwamba inabidi nifanye 1, 2, 3 ili niwe na afya, lakini hali kwa ratio ambayo ile inayotakiwa. Kumbe hata kuzidisha kiwango cha chakula ambacho kinatakiwa inapelekea mtoto awe zaidi ya kilo zinazotakiwa, ambayo ni hatari nyingine ambayo inaweza ikapelekea either kuamua kujifungua kwa njia ya operation, kwa sababu either mtoto ni mkubwa mno. Kumbe unajikuta swala la mama mjamzito kumuona daktari au mtaalamu wa afya ni swala la muhimu sana, kwa sababu atamzuia baadhi ya mambo kadha wa kadha ambayo anaweza kuhatarisha afya ya mtoto.
Sawa, tumezungumza swala la kisaikolojia, tumezungumza swala la lishe, umezungumza habari ya kuzidisha. Kama chakula kikizidi pia namna fulani, mtoto akiwa mkubwa zaidi ni tatizo kwa maana ya uzito. Haya pia huwa yanachangia labda kwa mfano kwenye ishu ya udhaifu psychologically, lakini pia kwenye swala la chakula inaweza kuchangia pia mtoto kuzaliwa kabla ya wakati kwa maana ya njiti.
Asante. Tunavyozungumzia mtoto kuzaliwa kabla ya wakati, tuna center zaidi kwenye swala la kisaikolojia, Lakini vile vile kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vinachangia mama aweze kupata uchungu kabla ya wakati wake. Nimeshazungumzia swala la diet, chakula, sawa? Na hicho chakula sio lazima tu apate kidogo, hata ikizidi sana nayo ni changamoto, sawa? Muda mwingine inaweza ikatokea tu pasipo sababu ya yote, imetokea tu kwamba amepata uchungu kabla ya umri haujafika miezi au wiki zinazotakiwa. Kumbe tunavyozungumzia mama kupata uchungu au kujifungua kabla ya muda, limebezi kwenye swala la diet, limebezi kwenye swala la kisaikolojia, na muda mwingine inakuwaga kama haina sababu lakini ndio imetokea.
Sawa, mtazamaji, mjamzito hatakiwi kula kinyume na maelekezo ya wataalamu. Usije ukawa unakula sana au unakula isivyo sahihi na ikawa ni shida, mtoto akawa dhaifu ama mtoto akawa na uzito uliopitiliza ama ni mkubwa zaidi na ikakuletea changamoto nyingine. Tunaendelea na The Fact Agenda, turudi kwenye hoja ya chanjo. Na kati ya chanjo ambazo umezitaja, mojawapo ni chanjo ya kifua kikuu. Huko mtaani tunafahamu kwamba ukisikia habari ya kifua kikuu TB, basi tumeshika ile kwamba ukikohoa zaidi ya wiki 2 wahi hospitali, inawezekana ikawa ni kifua kikuu. Lakini wakati nafungua kipindi hapa nikawa nawaambia watazamaji wangu leo kwenye The Fact Agenda tunataka kufahamu fact nyingine kuhusu mambo mengine nje ya kukohoa. Yaani mtu anaweza akawa hakukohoa wiki 2 lakini kumbe ana TB. Hebu tufungue kwenye eneo hilo kidogo, mambo mengine ambayo yanahusiana na ugonjwa wa TB nje ya kukohoa. Kwanza hili limekaaje? Inawezekanaje mtu hakukohoa na bado akawa kumbe ana TB?
Asante sana. Nashukuru. Ni kwa walio wengi wanauelewa kwamba kukohoa ndo sababu pekee au ndo dalili pekee ya mtu kuwa na dalili ya TB. Na tukibezi kwenye topiki yetu chanjo kwa watoto hususani ya kifua kikuu, unashangaa aidha mtoto anakohoa, mtu anasema ana pneumonia au ana kitu kingine chochote kile. Kuna dalili zaidi ya kukohoa ambazo mtu tunaweza tukamtemu kwamba ana TB. Hizo dalili ni kama TB inaweza kaathiri mfumo wa ubongo, inaweza kaenda kwenye ubongo. TB hiyo hiyo inaweza kafanya mtoto kushindwa kuongezeka kilo. Katika utaratibu wa kawaida, mtoto mwenye chini ya miaka mitano, kila anavyokuja kliniki tunatarajia kilo zake ziongezeke. Wenye chini ya miezi 6, kila anavyoenda kliniki tunatarajia kilo zake ziongezeke kuanzia kilo 1 mpaka 1.5 chini ya miezi 6. Sasa unashangaa mtoto anakuja, kila anavyokuja kliniki kilo zake ziko pale pale au zinapungua. Kumbe nje ya kukohoa, kupungua kwa kilo ni moja ya dalili ya TB. Vivyo hivyo TB inaweza kaathiri kwenye ngozi. Vivyo hivyo TB inaathiri kwenye tezi za usoni. Mtoto anavyokuja, aidha anaweza akakohoa kana ni TB, aidha akawa na kilo ambazo haziongezeki, au anaweza kawa na homa ambayo haieleweki sababu ni nini. Ni moja dalili ya TB. Au anaweza kawa na tezi zimevimba ambazo hazipungui akitumia antibiotiki za kawaida. Kumbe unakuja kugundua kwamba tunavyozungumzia TB hatuishi kwenye uwanja wa kukohoa, ni kitu kimeenda zaidi ya hapo.
Sawa, mtoto aliyezaliwa anapewa chanjo ya TB. Huyu mtoto yuko kwenye mazingira gani ambayo ni hatarishi sana mpaka mnaona tumuwahi mapema kwenye swala la TB?
Sawa, asante sana. Mwili wa binadamu endapo kama ulishambuliwa na ugonjwa fulani, huwa unatengeneza kumbukumbu kwamba kuna kimelea fulani kiliwahi kuja, unatengeneza kumbukumbu. Kitakapokuja kimelea kingine, inakuwa ni rahisi kukishambulia kile kimelea. Ni tekniki hiyo inayotumika kwenye chanjo ya kifua kikuu. Nishasema chanjo ya kifua kikuu ina vimelea vyenye viini hai, lakini vimepunguzwa makali kidogo. Kumbe anapopewa ile chanjo ni vimelea ambavyo vipo hai. Kwa hiyo mwili unatengeneza kumbukumbu, kuna kimelea aina fulani, unatengeneza kumbukumbu. Atakapopata kimelea halisi cha TB, atakapoondoka hospitalini, mwili una kumbukumbu tayari kwamba kuna kimelea cha TB, inakuwa ni rahisi kufanya nini? Kushambulia. Lakini endapo kama hakupata hiyo chanjo ya TB ambayo ni kile kimelea, halafu baadaye akawa kwenye mazingira ambayo yana vimelea halisi vya TB, inakuwa ni rahisi kushambuliwa na kupata dalili, na pengine inaweza asianze na kukohoa akaanza dalili zingine, kwa sababu mwili ulikuwa hauna kumbukumbu kwamba kuna kimelea cha aina hii. Ndio.
Sawa, tuizungumze TB yenyewe. Leo tunatoka kwenye mtazamo wa ishu ya kukohoa peke yake, tumezungumza habari ya ngozi, reaction kwenye ngozi, lakini pia kwenye ubongo utatuchambulia vizuri baadaye. Lakini hebu inaonekana kuna ya zaidi ambayo tunatakiwa tuyajue kuhusu TB mpaka inakuja kuathiri labda mambo ya ngozi na ubongo. TB yenyewe ni kitu gani? Tunajua ni kifua kikuu, sawa. Sasa unajua ukishataja kifua, akili inakuja tu kwenye ishu ya mapafu. Haya mambo ya ngozi, mambo ya ubongo inatuchanganya kidogo. Hebu tufungue kwenye hoja ya TB. Tukiacha hoja ya kifua kikuu, kwa maana tukishataja kifua watu wana focus kwenye eneo moja la mapafu. TB yenyewe ni kitu gani?
Asante sana. TB ni ugonjwa unaoenezwa kwa njia ya hewa na mdudu anayeitwa Mycobacterium tuberculosis. Ni mdudu ambaye asilimia kubwa kwa walio wengi inaathiri kwenye mapafu, lakini akikaa kwa muda mrefu anaweza kaathiri sehemu zaidi ya mapafu. Na ni mdudu ambaye anaenezwa kwa njia ya hewa. Kwa maana gani? Endapo tunavyozungumza kama mimi na wewe, mimi ni mwathirika wa huyo mdudu, inakuwa ni rahisi kwako wewe kupata. Na mazingira ambayo anaweza kapelekea mimi niwaambukize watu wengine endapo nina hicho kifua kikuu, kuna mazingira tofauti tofauti. Mazingira ya kwenye mikusanyiko kama usafiri wetu Dar es Salaam unaeleweka. Umepanda daladala watu hapo wengi sana. Mazingira mengine mikusanyiko ya matukio mbalimbali kama kuna sherehe. Kwa endapo mmoja wapo ana vimelea vya TB, anakikohoa, anaweza kumwambukiza mtu mwingine. Na kwa kuwa tumesema kwamba swala la TB haliishii kwenye kukohoa, linaweza kaathiri hata kwenye mfumo wa tezi. Kwa maana hata akigusana na mtu ambaye aidha ana TB ambayo ni kali imeenda mpaka kwenye ngozi, yupo kwenye riski vile vile ya kupata TB.
Kwamba sio hewa tu, hata kugusana.
Ndio, kwa yule mtu ambaye ana TB ambayo ni kali imeenda mpaka kwenye ngozi. Ndio. Kumbe unakuja kugundua kwamba kwenye hiyo TB mtu akipata na endapo hakupata hiyo chanjo toka anazaliwa, anakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuambukiza wengine. Kwa sababu ukichukua watu wawili, yule ambaye alipata chanjo toka alivyozaliwa na yule ambaye hakupata chanjo toka anazaliwa, endapo kama wote wawili wameathirika na TB, yule ambaye hakupata chanjo anakuwa kwenye hatari zaidi ya kuambukiza watu wengi kuliko ambaye alipata chanjo. Na ifahamike kwamba ukipata hiyo chanjo haimaanishi 100% hauwezi ukapata TB. Ukiwa kwenye mazingira ambayo uwezekano wa kuambukizwa ni mkubwa sana, unaweza ukapata TB. Kwa sababu kinga za mwili vilivyo huwa zinazidiwa. Kwa hata kama zilitunza kumbukumbu kwamba kuna mdudu wa aina hii ambaye akija lazima tumshambulie, lakini endapo we mwenyewe umejiweka kwenye mazingira ambayo mtu mwenye maambukizi ya TB yuko karibu sana, kwa hiyo unajikuta hata kama ulipata TB na we mwenyewe utafanya nini? Utapata. Kumbe licha ya kuwa ulipata chanjo, vile vile epuka mazingira ambayo ni hatarishi kwa ajili ya kupata TB. Ni mazingira gani? Endapo kama kuna mtu ana dalili kama anakohoa kwa zaidi ya wiki mbili, kwa watoto wadogo hususan, kilo zake haziongezeki, ana homa ya mara kwa mara, tezi zake zimevimba ambazo ametumia antibiotiki lakini hazipungui. Kwa lazima kujiepusha kwenye mazingira kama hayo.
Sawa. Kuna mtu amekuwa akifuga kuku. Mimi nimekuwa mfugaji wa kuku wa kisasa kwa muda mrefu, lakini sasa nimeacha ufugaji kwa sababu nilipata TB kulingana na lile vumbi. TB inasababishwa na vumbi la mbolea, labda vumbi la mabaki ya mbao na vitu kama hivyo.
Asante sana. Kwa sababu nishasema mwanzoni, TB inasababisha na mdudu aina ya Mycobacterium tuberculosis. So endapo kama lile vumbi na yule mdudu basi atapata. Kwa endapo hilo vumbi lina huyo mdudu basi atapata.
Kwa hiyo huyu ni mdudu ambaye anaweza kukaa mahali pa namna gani?
Asante. Labda niweze kuongeza kidogo. Wapo wadudu wa aina nyingi, lakini ambaye ni wa asilimia kubwa anasababisha TB ndio huyo wa Mycobacterium tuberculosis. Kumbe tunavyozungumzia swala la vumbi na TB, vumbi linaweza likaathiri kwa namna tofauti tofauti, na anaweza kaonyesha dalili ambazo either ni za TB, lakini kuna zingine zitamisi kwamba sio TB. Kumbe endapo kama hilo vumbi au yupo kwenye msongamano wa watu ambao kuna vumbi na kuna moja na TB anao wadudu, basi akikohoa na mwenyewe atapata. Lakini tukibaki kwenye muhimili ule ule kwamba TB kama TB inasababishwa na mdudu aina ambayo nimekwambia.
Mtu ambaye ameshaumwa TB na akishatibiwa, kuna masharti gani huwa anapewa baada ya hapo? Kwamba wewe ulishaumwa, umetibiwa, umepona, mambo gani huwa anatakiwa kuepuka nje ya yale ambayo yalimsababishia mara ya kwanza kupata TB? Kuna maisha mapya huwa yanaanza ya mtu ambaye ametoka kutibiwa TB, kwa maana ya kuna vitu fulani inapaswa aachane navyo.
Asante sana. Tunavyozungumzia swala la afya na magonjwa mbalimbali ni uwanja mpana sana. Tukizungumzia TB kwa mtu mzima, TB kama TB tunasema ni ugonjwa nyemelezi.
Unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba ni ugonjwa ambao unampata mtu endapo kinga yake iko chini.
Aha.
Kumbe kuna kiwango cha kinga kinachotakiwa. Endapo hicho kiwango cha kinga kiko chini, basi mtu atapata, especially mtu mzima. Kuna baadhi ya magonjwa mengi sana ambayo yanasababishwa kinga za mwili zishuke. Kwa walio wengi wanajua tu either kama ni magonjwa ya au HIV, virusi vya ukimwi, lakini hatuishii hapo tu, sio kirusi cha ukimwi tu ambacho kinasababisha kinga za mwili zishuke. Kumbe tunavyozungumzia kwamba TB especially kwa watu wazima ni ugonjwa nyemelezi, ni tunamaanisha kwamba ni ugonjwa ambao unawapata watu ambao kinga za mwili zimefanya nini? Zimeshuka. Na kushuka kwa kinga huko, unaweza either kama haupati diet ya kutosha, kinga za mwili zitashuka. Na kama kinga za mwili zitashuka, utapata TB. Kama una magonjwa nyemelezi ya muda, magonjwa ya muda mrefu kama maambukizi ya virusi vya ukimwi ambayo yanashambulia moja kwa moja kinga za mwili, basi na yenyewe utafanya nini? Utapata. So kuna ile notion ya watu mtaani wanasema kila mtu mzima mwenye TB ana ukimwi. Ni hapana. Kwa sababu TB inampata mtu mwenye kinga za mwili ziko chini. Ukiwa na kisukari inashusha kinga za mwili, kwa utapata TB. Ukiwa unakula chakula ambacho haufuati utaratibu na kanuni za utaalamu unavyotakiwa, kinga za mwili zitashuka, utapata TB. Vivyo hivyo kama una maambukizi ya virusi vya ukimwi utapata TB. Kumbe tunavyosema mtu either kama ametibiwa, tunarudi kwenye swali lako la awali kwamba ni vitu gani ambavyo tunamshauri mtu aliyetoka kutibiwa TB avifanye ili aepuke kupata TB. Cha kwanza ni kwamba mtu akigundulika na TB, ametibiwa sahizi, amegundulika sasa na TB, kuna stage ambayo anakuwa yuko na uwezekano mkubwa sana kumwambukiza mtu, na ndio stage ambayo tunamwambia anavyokohoa afunge mdomo, ahakikishe kama distance kidogo ambayo ni ndefu kidogo, asimwambukize mtu mwingine. Akishaanza dozi, wiki mbili toka aanze dozi ya TB, anakuwa kiwango cha kumwambukiza mtu kinakuwa kiko chini sana, tunaweza kusema kwamba hawezi kumwambukiza mtu. Na akishamalizia dozi lazima apime vile vile, apime kumwangalia huyo mdudu kama yupo au hayupo. Kama amepima huyo mdudu aonekana hayupo, manake TB hana TB, basi atashauriwa kutokuwa karibu na kwenye misongamano ya watu wengi wengi sana, kwa sababu anakuwa yeye mwenyewe yupo kwenye mazingira kama hayo ambayo alishapata TB. Kama kuna misongamano ya kwenye matukio muhimu kama ni sherehe, inabidi aepushe. Akiona kuna dalili yoyote ile ya kukohoa, asisubirie mpaka kwa wiki tatu mwezi, awai mara hospitalini. Kumbe unakuja kugundua kwamba hatutaishia tu kwenye kumpatia dawa na kuondoka, bado tuna make follow up kwamba na kumpatia elimu nini akifanya akiona dalili kama alizokuwa anazipata awali, nini akifanya kuepusha misongamano ambapo kuna riski kubwa sana kupata TB.
Mtaani inaaminika kwamba mtu ambaye aliwahi kupata kifua kikuu alafu akatibiwa akapona ni kama yuko kwenye hatari kubwa ya kufa wakati wote, kwamba yani huyu alishaumwa ametibiwa, awamu hii ikirejea ameenda. Kuna ukweli wowote kitaalamu?
Asante. Kwa sentensi nyingine ningeweza kusema kati ya magonjwa nyemelezi ambayo yanashambulia endapo mtu kinga za mwili zimeshuka, kwa sentensi nyingine hata hizi fungus za kawaida, endapo kama mtu kinga zako za mwili zitakaa muda mrefu sana, Kumbe ukitibiwa TB na ukapona, unakuwa ni mtu mwingine wa kawaida mwenye afya safi kama mtu mwingine ambaye hajawahi pata TB. Endapo unafanya vile vyote ambavyo daktari amekwambia, kuepusha mazingira ambayo unaweza kufanya ukapata maambukizi tena. Kumbe endapo kama mtu alishawahi tibiwa na akapona, akafanyiwa kipimo ikaonekana hana maambukizi ya TB, anakuwa na afya ile ile ambapo ni sawa na mtu ambaye hakupata TB. Hakuna notion ya kwamba kama ulishapata TB hata kama ukipona unakuwa na chance ya kuumwa tena au unakuwa na chance ya kufariki. Ni notion ambayo sio ya kweli.
Nimetamani tuzungumze sasa kuhusiana na eneo la ngozi, alafu tutaenda kwenye ishu ya ubongo, na umesema pia na tezi, huwa kuna kuvimba tezi. Tuanzie kwenye eneo la ngozi. Tukiizungumza TB kwenye eneo la ngozi, huwa inakuwaje hiyo?
Asante sana. Tunavyozungumzia TB eneo la ngozi, tukirudi nyuma kidogo kwamba TB ikianza kwenye mapafu, baadaye hapo inaenda kwenye sehemu zingine hususan ngozi. Kwenye ngozi kunakuwa kuna vialama ambavyo vinakuwa kama vile ni vipachi vidogo vidogo ambavyo vinakuwa kama vile ni vyeupe, tofauti na ngozi nyingine ya kawaida ambavyo ipo.
Hata kama mtu ni mweusi
Ndio.
vinatokea vyeupe.
Ndio. Vinakuwa sio vilili vyeupe, kama vinakuwa ni vyekundu. Yes. Tunavyokuja kwenye ubongo hususan kwa mtoto mdogo, ina affect uwezo wake wa kufikiria. Na iki affect kwenye ubongo, mtoto anaweza kana pata degedege. Na inaweza kumtengenezea kilema cha muda mrefu, kwa maana ya kwamba inaweza kumwathiri uwezo wake wa kufikiria. Kwa hata ukimpeleka shuleni, performance yake ya kimasomo inakuwa sio ya kuridhisha, inakuwa ni kilema chake kwa sababu imeshaathiri kwenye ubongo. Tunavyozungumzia kwenye tezi, nilizungumzia awali kwamba tezi za usoni zinavimba, za humu chini ya taya la uso, mbele ya masikio na huku nyuma. Hizi tezi zikivimba, endapo kama zimevimba kama ni infection nyingine ya kawaida, zitapungua kwa kutumia antibiotics zingine za kawaida. Lakini kama sababu yake ni TB, kama zitapungua zitarudi tena. Kwa hiyo unajikuta unatumia antibiotic mara nyingi, lakini tezi hazipungui zikakoma. Kwa hiyo lazima ufanye maamuzi mara ya kufanya vipimo vingine stahiki. Tunavyozungumza, na ninakumbusha kidogo, kuna TB ya kwenye mifupa vile vile. Tunavyozungumzia TB ya kwenye mifupa, inaenda inaathiri uimara wa mifupa hususan kwa watoto, kwa sababu tuna base kwa watoto. Kwa maana yake haitaishia tu kwenye mapafu, itaenda hadi kwenye mifupa, itaenda kwenye ubongo, itaenda kwenye tezi, itaenda kwenye ngozi. Ikienda kwenye ngozi, nimekueleza kwa na hizo dalili. Ikienda kwenye mifupa inaathiri uimara wa mifupa kwa mtoto. Kwa hiyo unashangaa kile kwa mtoto kuna umri wako ambao inabidi aanze kutambaa, kuna umri wako inabidi aanze kutembea kwa support, mwingine inabidi aanze kutembea bila support. Kwa hiyo unashangaa zile stage zake, mtoto anaruka, inabidi aanze kutembea, anaanza kutambaa. Inaathiri uimara wa mifupa endapo kama imeenda kuathiri mifupa. Ikienda kuathiri ubongo, mtoto anaweza kawa na degedege, lakini vile vile inazuia, inamfanya awe na kilema cha muda mrefu ambayo ina affect performance yake ya kimasomo.
Turudi hapo kwenye eneo la ngozi. Umesema kunatokea marks kama vialama fulani hivi vyeupe. Na najaribu kuvipatia picha, vinaambatana na vipele au ni alama kama mtu tu amedondoshea rangi hivi?
Asante. Vile vinavyotokea tu vinakuwa vimesha, yani vinaishia kwa chini chini. Ndio. Inakuwa ni vigumu kuvidescribe labda mpaka uvione.
Sawa, manake sio viuvimbe, ni rangi tu.
Ndio. Ni rangi.
Sasa najuaje kwamba kuna shida ya namna hii? Kama ni rahisi kuvinotisi ukaviona au huwa vinawasha? Maana ngozi kama ikipata shida labda naweza nikashtuka kwa mwasho ama uvimbe. Sasa hivi umesema havina uvimbe, ila tu ni rangi fulani hivi. Kuna kitu kingine ambacho kitanifanya nigundue kwa haraka kwamba ngozi yangu inaanza kuniletea dalili ambazo ni kifua kikuu?
Asante. Tulishazungumza kwamba chanjo kwa watoto especially kwa watoto wanavyokuja clinic, kwamba ukiona mtoto ana dalili 1, 2, 3 muwaishe hospitalini. Lakini si wote ambao wanafanya vile ambavyo tunafanya nini, tunawaambia. Lakini hata kwa upande wetu sisi watu wa huduma tunajitahidi kwamba kila mtoto anapokuja clinic tuweze kumwangalia kwenye aspects zote kwa ajili ya kusema hii ni TB, hii sio TB. Kwa manake ni vigumu kwa mzazi wa mtoto kuvifanya vyote ambavyo vinatakiwa na kugundua hey, hii ni alamu nimpeleke hospitalini, ni vigumu. Ni kitu ambacho tunasaidia.
Sawa, huyu ni kwa mtoto ambaye kimsingi kuna umri wa kumpeleka kliniki na ule umri ukiisha maisha mengine yanaendelea. Ina maana hizo dalili au mashambulio yao ya kifua kikuu hayawezi kutokea kwenye umri ambao mtoto sasa ule umri wa kuletwa kliniki umeisha?
Ni kweli nilishazungumzia mwanzo kwamba ukishapata hiyo chanjo, sio unakuwa na 100% hutapata. Kuna chance kama umepita kwenye mazingira ambayo uwezekano wa kupata TB ni mkubwa sana, unaweza ukapata hiyo TB. Sawa. Kumbe endapo kama mtu mzima amepata hiyo TB na dalili zake, turudi nyuma kabisa kwamba dalili ambayo inakuwa inajulikana kwa watu wengi ni kikohozi. Ni kikohozi. Kumbe unajikuta kuna vilivyojificha ndani ya kikohozi pamoja na dalili za kwenye ngozi ambazo nimekwambia. Kumbe endapo kama akiona hivyo vialama kwenye ngozi ambavyo havielewi, basi inabidi awahi hospitalini. Asijichukulie majukumu yeye mwenyewe, hii ni TB, ngoja niende nikwambie kwa daktari naumwa TB. Hapana. Kumbe lazima akiona kitu si cha kawaida amuone daktari.
Sawa, tuhamie kwenye eneo la mifupa. Tayari umri wa kupelekwa kliniki umeisha, au ni mtu wa makamu fulani, sio mtoto tena. Anajuaje kwamba kweli sikohoi lakini inawezekana nikawa na TB? Mifupa yake inaweza kuwa na reaction gani? Inaweza kuwa inafanya kitu gani?
Asante sana. Kwa watu wazima TB huwa inaenda kudhuru kwenye uti wa mgongo kwa watu wazima. Kumbe anashangaa either kama ana miaka either 30 au 50, utashangaa maumivu ya mgongo mara kwa mara, ameenda hospitalini amefanya nini, amecheki vipimo, imeonekana kuna changamoto fulani, kumbe ni TB ambayo imehama kwenye mapafu, imeenda kwenye uti wa mgongo. Kumbe kwa watu wazima inaenda kutarget asilimia kubwa kwenye uti wa mgongo.
Unakuwaje?
Atakuwa anapata maumivu ya mara kwa mara kwenye uti wa mgongo.
Akikaa au wakati wowote tu?
Tunajua kabisa uzito wa binadamu umebebwa na uti wa mgongo. Kumbe hata akikaa, as long as ule uti wa mgongo uliobeba uzito wake, hata akifanya shughuli ya kawaida anahisi maumivu. Akilala atahisi, anapotaka kugeuka atahisi maumivu. Kwa manake endapo kwa mtu mzima imeaffect kwenye uti wa kwenye mifupa, inaenda kutarget kwenye uti wa mgongo.
Mtazamaji, usije ukawa unaumwa uti wa mgongo, unasikia maumivu, unaenda tu kununua dawa za maumivu, unatuliza maumivu, maisha yanaendelea. Kumbe tayari ni dalili hiyo ya inawezekana ni TB na mtu hajui, anafikiri labda ni maumivu tu kwa sababu ya umri, unajua maisha yetu huku, maisha ya mjini, au mimi huwa nakaa kwenye kiti cha gari muda mrefu, ama ofisini kiti kinanisumbua, lakini kumbe labda ni TB. Kwa hiyo mtu anaposikia maumivu ya namna hiyo ni muhimu akawahi kwa daktari ili kupima.
Bila shaka, yani kuna ile desturi mtu akiona kitu pekee ambacho sisi Watanzania tunakiweza ni kwenda kanunue panado, kanunue dawa tatu, kanunue dawa za chenga, si kitu sahihi. Kwa sababu sio kila maumivu ukitumia dawa ya kupunguza maumivu ndo umeachana na tatizo. Kumbe swala la kwenda kumuona mtaalamu wa afya ni jukumu la msingi sana. Jukumu la msingi sana. Hususani kwa watu wazima ambao anakuwa na changamoto za mifupa, sio kitu cha kufikiria mara moja tu kwamba either nitakuwa nimeanguka sehemu au whatever, lakini lazima amuone mtaalamu wa afya aweze kumdadavulia kwa kina zaidi.
Sawa, mtu akivimba tezi anawahi PNV haraka sana. Aise, umevimba tezi, chukua PNV hapo. Akisha twanga hizo PNV, anaamini amekuwa sawa. Lakini leo umetufahamisha daktari kwamba inawezekana kifua kikuu pia kikaleta dalili ya namna hiyo. Nawezaje kutofautisha kwamba hii ni zaidi ya vile ninavyofikiri? Labda unaweza kutupa elimu na kidogo tu kuhusu kuvimba tezi. Nawezaje kutofautisha kwamba hii labda ikawa sababu nyingine, hii ikawa ni TB?
Asante sana. Kwenye kitaalamu tunasema kuna baadhi ya maswali makuu manne kama sio matano ambayo anaweza akatuambia hii ni TB. Kwa sababu sio swala la kuumwa uti wa mgongo tu tukasema hii ni TB. Sio swala kwamba mtoto maendeleo yake ya mifupa ni changamoto kusema ni TB. Kuna mjumuisho wa maswali au kuna vitu ambavyo kwamba kwa mjumuisho wa hivi vitu vinne hii kuna uwezekano mkubwa ni TB, ambavyo hatuwezi tukachukua kitu kimoja tukasema hii ni suspect moja kwa moja. Kumbe inahitaji mtaalamu ambaye anajua kuinterlink vitu. Kwa tunavyozungumzia kwamba TB kwenye uti wa mgongo, na tushasema mwanzoni kwamba dalili zake ni kama kilo kupungua, kupata homa mara kwa mara, tezi kuvimba za usoni ambazo hazipungui kwa kutumia antibiotic, hata kama zikipungua zinarudi tena, na kukohoa kwa zaidi ya wiki mbili. Kwa mnajikuta kwamba tunavyozungumzia TB ni kitu ambacho kipo kwenye ujumla. Anaweza kakosa kukohoa kwa zaidi ya wiki mbili, lakini ana hivi vitu vitatu vilivyobaki. Tayari lazima tupatie notion kwamba inabidi acheki TB. Anaweza kawa hana maumivu ya uti wa mgongo, lakini ana vile vinne vilivyobaki. Tayari inatupatia notion. Kwa maana yake kwa kuwa na kitu kimoja tu hakiwezi katuika, hii ni moja kwa moja. Kwa hiyo ni mjumuisho wa hivyo vitu vitano.
Kwa lazima tufahamu hayo ndio tujihakikishie kwamba ni kitu gani. Kwa cha kumweleza mtazamaji kwamba unahisi umevimba tezi maeneo ya usoni, ni muhimu kutafuta kujua kwanza chanzo chake ni nini. Ingawa ni nje ya mada, unaweza kutudokeza sababu zingine zinaweza kuchochea kuvimba kwa tezi? Maana tunajuaga kujitibia kienyeji tu.
Asante sana. Tukianza kwa watoto, kuvimba kwa tezi kwa watoto kuna sababu nyingi. Tunajua kabisa kwenye mate kuna kinga za mwili, na tunajua kwa watoto wadogo usafi wa kinywa ni changamoto. Kumpatia mtoto apige mswaki na kinywa chake bado hakijakomaa vizuri na ni changamoto. Kuna jikuta mama zetu watoto wetu wanavyowalea, anakaa miezi, miaka, usafi wa kinywa hajauzingatia. Kumbe unajikuta ana wadudu wanazaliana mdomoni. Wadudu wakizaliana mdomoni wanaanza kushambulia baadhi ya tezi za usoni kwenye mdomo. Na kitu cha kwanza ambacho wanashambulia ni tonsils, tunaifahamu tonsils. Wanashambulia tonsils. Wakienda mbali zaidi wanaenda kwenye hizi tezi za huku pembeni. Umeona? Hiyo ni kwa watoto wadogo. Tunapokuja kwa watu wazima hususan kuanzia miaka 20 na kuendelea, hapo ni kuna uwanja mkubwa kidogo.
Wengine wanasema maji ya baridi.
Unajua, especially mtu akishavimba tonsils, kutumia tonsils. Tunasemaga kwamba moja ya vitu ambavyo vinaweza vikapelekea tonsils ziendelee kuvimba ni maji ya baridi, ila sio kama maji ya baridi yanapelekea tonsils zivimbe. Kwa mfano tonsils zikishakuwa zimeshambuliwa na wadudu na wewe unakunywa maji ya baridi, inapelekea wadudu wazaliane zaidi na tonsils ziweze kushambuliwa, lakini sio kwamba maji ya baridi ndio sababu ya tonsils kuvimba. Ndio.
Kwa hiyo tuondoe hiyo imani kwamba maji ya baridi ndio yanakuwa yamesababisha tonsils, kwa sababu wapo ambao wanakunywa maji ya baridi na hawapati shambulizi la tonsils. Okay. Sawa, mwisho wa siku ni watu watafute kujua kutoka kwa wataalamu kwamba shida ni nini kabla hujaanza matibabu yote. Umezungumza kwenye eneo la ubongo pia kushambuliwa kwa watoto, umesema mtoto anaweza kupata degedege. Ikawa pia ni dalili ya labda ya kifua kikuu. Kwa watu wazima imekaaje? Hivi kuna watu wazima wanapata degedege?
Asante sana. Tunavyozungumzia TB ambayo imeenda kichwani kwa watu wazima, kidogo ni stage ambayo iko mbele kidogo. Sawa, na mtu akiwa na changamoto kama hiyo anahitaji huduma ya ukaribu sana kutoka kwa wataalamu wa afya. Na kwa watu wazima ningeweza kusema asilimia kubwa mpaka ikaenda kichwani inabidi kinga zake za mwili zote zimeshuka kwenye level ambayo kidogo mpaka imeweza kwenda kichwani. Kumbe kwa watu wazima endapo kama amepata hiyo TB kwenye ubongo, anakuwa anapoteza kumbukumbu cha kwanza. Halafu anakuwa ni mtu ambaye yani hawezi kaorienti kama mtu mwingine wa kawaida. Kwa hiyo either hata kwenye mazungumzo hauwezi ukamake naye conversation hivi akaelewa na mkajibizana. Kumbe kitu cha kwanza kwake anakuwa anapoteza kumbukumbu. Unaweza kumuuliza hapa kitu fulani, unamuuliza nimesema nini, amesahau. Hilo ndo asilimia kubwa kwa watu ambao wamepata TB ambayo imeenda kichwani kwa watu wazima.
Tukielekea kuhitimisha, daktari, hebu tuambie nini hasa ambalo unawaachia watazamaji wa The Fact Agenda leo. Tumezungumza kuhusu chanjo, tukalenga zaidi eneo la TB, dalili mbalimbali na shambulia wapi kwa watoto lakini pia kwa watu wazima. Ujumbe gani ambao unamwachia mzazi ama mtu yeyote ambaye anatazama sasa hivi Rabbi TV The Fact Agenda kwa habari ya kile ambacho tumekizungumza kuhusu chanjo kwanza, lakini pia specifically swala la chanjo kwenye eneo la TB?
Asante sana. Tunavyozungumzia chanjo, kitu ambacho nataka wasikilizaji wakijue ni uelewa usio sahihi dhidi ya watu ambao wanaumwa TB na watoto vile vile.
Mara moja inaweza katokea kwenye familia, aidha kaka mtu na mdogo wake wanalala chumba kimoja, mmoja wapo akapata TB. Yawezekana unaweza ukamtenga chumba kingine. Kwamba na TB na akakaa pale kwa kipindi chote cha miezi 6 anayotumia dawa za TB. Kitu ambacho inaweza kumfanya kisaikolojia yeye asiwe vizuri. Na tunajua kabisa mtu asipokuwa vizuri kisaikolojia kinga zake za mwili zitashuka. Na kama kinga zake za mwili zitashuka, hata dawa anazotumia kwenye TB inaweza kuleta changamoto kupona.
Siri nyingine.
Asante. So tunavyozungumzia kwamba mtu akipata TB kwa zile wiki 2 za mwanzoni wamemwona daktari atumie dawa vizuri, mara baada ya wiki 2 zile pale anaweza kaishi maisha mengine ya kawaida kama ilivyokuwa awali, kwa sababu takwimu zinaonyesha mtu mwenye TB ambaye yupo kwenye dozi zaidi ya wiki 2 anakuwa na uwezekano kumwambukiza mtu ni mdogo sana, ambao ni sawasawa na hakuna. Kumbe kwa ile kipindi cha wiki 2 anavyotumia dozi, basi wamwelekeze anavyokohoa, basi awaga anafunga mdomo. Lakini kama kuna changamoto yoyote ile ambayo ataipata, basi awahi hospitalini, sawa. Anapofanya mazungumzo na wenzake azingatie distance ili asimwambukize wenzake. Mara baada ya hizo wiki 2 huyu anakuwa na uwezekano kumwambukiza mtu ni mdogo sana, ataendelea kuishi na maisha mengine ya kawaida. Kumbe nataka kuwa wasikilizaji wajue kwamba mtu mwenye TB ni kama ugonjwa mwingine wa kawaida yule pale, kama malaria kama nini, isipokuwa watu waelewe kwamba namna ya kujikinga ni namna gani, wapewe hiyo elimu na namna ya kuishi nao, kwa sababu inawezekana kuna mtu anaumwa TB ila hajikubali kwamba anaumwa TB. Sasa ili ajikubali kwamba anaumwa TB inategemea na saikolojia yenyewe ambao mnamzunguka. Ndio.
Asante sana daktari.
Asante sana, asante.